Karibu.
Asante, shikamoo.
Mabari.
Salama.
Pole na safari. Nzuri tu.
Sasa hivi jamani.
SACCOS, SACCOS, SACCOS. Pasha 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 choma tena kiduchu. Awali ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana siku ya leo ya siku ya Jumanne ambayo ni siku ya uchaguzi kwetu. Nawakaribisha wageni wote, kwanza poleni na safari. Najua kutoka Dar es Salaam mpaka Malinyi ni mbali sana. Kwa hiyo tunawakaribisha katika uchaguzi huu.
Kwanza ya yote kabisa naomba nimshukuru mwenyekiti pamoja na viongozi wenzake kwa maandalizi mazuri. Tulikuwa na afisa habari wa St. Ignatius SACCOS, yeye kwa majina anaitwa Gaspar Simon. Tutamuona yupo busy na kazi yake sasa hivi. Pia tumeongozana na dereva wetu yupo nyuma kule katika msafara, yeye anaitwa Christian. Tasimama hapa mbele basi, na kila mmoja kwa maneno yake binafsi atajiuzuru ile nafasi yake aliyokuwepo, ili
Kwa jina naitwa Fortunata Ildefonso Mgiche, nilikuwa kwenye nafasi ya uhesabu fedha, kwa sasa najiuzuru. Asanteni sana.
St. Ignatius. Kwa jina naitwa Adamu Mahuhu, nilikuwa mhesabu fedha namba 1 St. Ignatius tawi letu la Malinyi A. Kwa sasa najiuzuru.
St. Ignatius, maendeleo ya jamii. Kwa majina naitwa Justus Mendrad Mgwasi. Nilikuwa katibu wa St. Ignatius SACCOS tawi la Malinyi A. Kwa sasa najiuzuru.
St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Naitwa Umi Msingi, nilikuwa kama mwenyekiti kituo cha Malinyi. Kwa sasa najiuzulu, lakini pia naombeni kura zenu chonde chonde.
atakaye mzidi mwenzake au wenzake angalau kwa kura moja ndio atakayekuwa mshindi. Angalau kwa kura moja, yaani akiwazidi tu wenzake kwa kura moja, basi huyo ndio mshindi. Kila nafasi ina fomu zake. Hii ni bahasha fomu za mwenyekiti, mhasibu na msimamizi pale anafungua fomu ya katibu. Ila hivi ni vipande vitatu, kwa hiyo kila mmoja atapata kipande. Kule ya veto ni pale sasa wale wagombea waliolingana tena baada ya kurudia, basi msimamizi mmoja hapa atachukua karatasi nyeupe tu, ataichana vipande viwili, kimoja ataandika ndio, kingine ataandika hapana. Tutavirusha, wale wagombea wataokota. Atakayesoma hapana, huyu anakuwa ameshindwa. Atakayesoma ndio, ndio mshindi. Tuko pamoja jamani hapo?
Kwa majina naitwa Katarina Andrea Mbelenge. Napenda kumshukuru Mungu. Mimi kama mwanachama mfumo huu wa uchaguzi nimeupokea vizuri.
Kwa majina naitwa Agnel Alois Mwile, natokea kituo cha Malinyi A. Mfumo wa uchaguzi tumeupokea vizuri kwa sisi wanachama wa Malinyi A, hatuna shaka nao kabisa.
Kwa kweli naona uchaguzi unaendelea vizuri, kweli watu wametulia na wasimamizi wetu wako vizuri, na mpaka saizi uchaguzi unaenda vizuri.
Matokeo yatakuwa mazuri na yoyote atakayechaguliwa sisi tutafanya naye kazi bila matatizo yoyote. Je, viongozi hao wanaokuja watakuwa na formula gani ya utawala? Lakini kama kutakuwa na changamoto zozote, kwa vile tuko pamoja, tutaendelea kushauriana. Ni kweli tunawashukuru kwa kweli kwa mfumo mzuri wa uchaguzi ambao wamekuja nao, kwa sababu miaka ya nyuma hatujawahi kufanya namna hii. Hii ndio kama yetu ya kwanza. Kwa kweli mfumo wa uchaguzi tumeupenda na tunawashukuru kwa yote ambayo wameyafikiria kuyafanya katika uchaguzi huu.
Naitwa Anita Richard Mwigonja, natokea kituo cha Malinyi A. Nategemea tupate viongozi waadilifu, wenye imani kwa wanachama na wenye moyo wa kutumikia wanachama wengine. Taasisi ya St. Ignatius SACCOS naishukuru kwa kazi njema wanayoifanya kwa ajili ya kuboresha uchumi wa mwananchi wa hali ya chini.